Tunaamini mchezaji mzuri mpe mpira akuoneshe, sio mpe muda. Aishi Manula kapewa mpira kweli, kaonesha kwenye mechi ya kirafiki. Tusistaajabu kuona akiitwa hata kwenye national team kuongeza nguvu, au bado Aishi Manula, Wilson John Oruma kwa kila alichokionyesha.
Class is permanent.
Form.
I like it.
Form is temporary. Yes, kama national team sasa hivi wakimhitaji. Bado Aishi anao nafasi kubwa sana ya kuweza kusaidia.
Ndio umesema Aishi ni yule yule.
Yes, kwa sababu unajua wengi of course wasiwasi ulikuwa kwenye fitness ya Aishi. Lakini issue ni kwamba Aishi anajua yeye ni nani. So the time ambayo hakwenda pre-season na team, najua alikuwa amelipa personal training, si ndio? Ambayo ilikuwa inakwenda nyumbani. Lakini sometimes alikuwa anatoka yeye anakwenda kwa ajili ya training. Umeelewa? Ili kuweza kukeep ile fitness level ya kwake. Na mechi hii imeonyesha tu kwamba Aishi kumbe yupo. Yaani hajaenda sehemu yoyote.
Na yupo.
Imeleta mshtuko.
Yaani he is available.
Imeleta mshtuko mkubwa.
Okay.
Tena
Umeelezea vizuri.
Hajaenda sehemu yoyote.
Tena kuna hilo.
Ateba mimi nasema yule ni jangili kwenye sanduku.
Jangili kwenye sanduku tena.
Wanasema Jangili kwenye sanduku. Watu wa mpira wanasema BPP, penalty box poacher. Mchezaji anajiposition, unaona bwana anatafuta the disjointed sides, unaona kuna disjointed side, maeneo ambayo mtu mwingine hawezi kuyaona, anakaa, anaweza kukaa kwa shabaha. Maana kama kuna sehemu kuanda hit, anajua ni sehemu ya kuanda hit, ku overhit, anaweza ku overhit. Lakini unamwangalia pia ball skills. Unajua Ateba ukimwangalia ana fitness kubwa, ila alikuwa anaficha fitness yake kwa sababu ya ile ball intelligence yake. Haingii kwenye yale makosa ya wazi unaweza kumuona. Lakini angalia goli alilofunga. Sasa ni goli rahisi sana. Lakini namna alivyoenda kujiposition pale, ile ni excellence. Mtu mwingine haoni. Sasa wachezaji wa kaliba yetu tunasema ni jangili kwenye sanduku. Yaani atafanya makubwa na hata na pia ukimwona na timu, unajua ile mechi wanaita ni balance game. Ni mechi ya kutafuta mizania ya timu. Ndio maana utakumbuka walivyotolewa na Debla nani, baadaye waliokuja ndio wakatengeneza timu ambayo ilionekana haina mizani. Sio timu ya kusema ile ndio Simba. Ile ni timu ya kuangalia uwiano wa timu. Walivyoondoka wale wa kwanza wote ndio unaona wale watu 9 wanarudisha goli dhidi ya watu 11. Nini maana yake? Kwa maana unaangalia quality ya timu na watu walivyokuwa wanacheza. Ukiniambia Ateba kwa muda mfupi yule ni jangili kwenye sanduku. Ana kitu nakiona, ana uwezo na uona, na pia amecheza na timu kama yuko na timu.
Yaani hakuhitaji macho yako kuona mechi zaidi ya moja kwa Ateba ili uweze kumuelezea.
Na pia akatuonyesha kwamba big game experience. Kwa sababu ile ni mechi ambayo ya daraja la Afrika, akasema vyema mkongwe.
Sawa, asante.